Kwa majina ni Derek Siswa, bodaboda.
Hamjambo. Niko majina naitwa Bosco Irono, Aduma ni beshte yangu. Asante sana kwa kusaidia.
Hamjambo. Mimi ni Kevin Amoshe, member Stage Ng'ombe.
Bwana Yesu na asifiwe. Mimi ni Dennis Irangi Kwangwani. Asante kwa hiyo.
Bwana Yesu asifiwe. Kevin Mujara, barikiwa. Bananga mai Stephen, ati muli wanje ande lata shulola sasa. Anda chenya kore ndina. Mirembe bosi. Umira bananga Milton Bitonyi.
Mirembe bosi, umira bananga Dennis Andere, witsukhomboleza Aduma. Barikiwe.
Mirembe bosi. Khulira bananga Francis Sam Davis, Stage Ng'ombe member.
Mirembe bosi. Aduma mwina wanje nangwa Clinton Vitol. Mirembe bosi. Milton Ayoti, member Musutu. Jambo jambo. Vincent Choma, Chebara.
Bwana asifiwe. Fiona Adisa, Stage Ng'ombe. Habari zenyu? Prolin Musidia, Stage Ng'ombe.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Dennis Chebet. Bwana Yesu asifiwe tena.
Roger Sangale.
Mirembe bosi. Mirembe khandi. Inze bananga Nixon. Mimi ndio chairman wa stage, utawakilisha stage yako.
Ya, Bwana Yesu asifiwe. Chairman stage kubwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina Stanley Mugambi Soi, chairman Kaimosi Junction. Tumehuzunika sana kwa kifo cha Aduma.
Mirembe bosi, mirembe khandi. Inze ndi chairman wa Cheptulu boda boda. Aduma khwaba naye matukhu manyikhi sana, khwayinzira naye.
Mirembe bosi. Mira bananga Msonga Cedric, chairman wa stage Kondo. Asante.
Alafu niko na viongozi wangu wa Tiriki East. Nataka chairman ataita ofisi yake. Chairman.
Waombolezaji wote, basheritsa mulira Yesu. Mulembe bosi. Mulembe khandi. Aduma khwahinzira naye, na shiali mundu wa makhuwa manyikhi tawe. Bandu banyikhi khulwa kumanya. Inze khulira bananga Felix Khayesi Aluda. Alafu tusonge mbele.
Mirembe khandi, mirembe khandi, khulira bananga Mawazo Ndaokoka, ya Aduma yali pastor weru bandu ba bodaboda. So khukhurikana pastor undi bamulanga Ndolo, yani bera bandu ba bodaboda bakhwirwatsiranga. Kwa hivyo in the stage yanje ni Sigongo Mukase, Mukase khandi. Bwana asifiwe.
Mirembe bosi. Tulikuwa tumebakisha wimbo moja tu, lakini mkatukatia. Tulikuwa tunataka injili iendelee kabisa. Nangwa Abiud Vidolwa Lugose, ndi Mmadala, ndi Musalia khulise nende mwisukhulu winde Mbukhani, nindi mwana wa Amos Lugose. Nyasaye abakasitse. Secretary, Tiriki East Sub County.
Asante. Basheritsa bosi, murwe bosi, mulembe bosi, mulembe khandi. Amanyi ndina bosi muli khutsikasi mutsiani, nikhali shinamanyi khukhubola tawe. Mbolanga pole, mwana muyayi uyu ndinzira naye, nabetsa Cheptulu stage Ng'ombe, ndamuyanza sana, lakini likhutsa limali khukhubukulira mwenoyo, niba khulenya khukalukhitsa mbola ndina pole. Mwisho mbola ndi, nikhuli bashere mwibula bana, ukhakhuhakhu mwana wisikulu uli hasi miaka 22 tawe.
Khwakaya mang'ana kenako. Na bana bosi baira bodaboda, mwihandichitse mutsisteji tsenyu, khumanye mu ofisi muli bana banga, khutukhe khuyinzira khumanye khwenya khubakhonye. Mwami abakasitse. Thomas Chabaya, Treasurer, Tiriki East.
Mirembe bosi, mirembe khandi. Bananga Hilary Khamadi, Bunyafuli West, niko chini ya ulinzi wa Kigode. Khwitsi khubola pole khu Aduma, khandi zishikia ni my fellow soloist. Asanteni sana.
Asante, madhabahu, wachungaji wa ADC, kanisa lote, waombolezaji, marafiki, niwasalimu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Asante. Huyu ni Moses Midenyo, ninahudumu kama security pale Shamakoko, nikiwa mchungaji wa African Israel Nineveh Church. Mbarikiwe sana.
Madhabahu ambayo imekalia mkutano wa siku ya leo, na bosi balekhe mihinzi chiabo, bitsi khwelekha mbili kuyu amali luchendo lwe mushibala shino. Ndabashetsa mulira lia Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Mirembe bosi. Kwa majina naitwa Alice Dan, na mimi niko katika hii sekta ya bodaboda kama women representative. Maxwell, nakumbuka wakati nilikuwa nafanya kampeni katika stage Ng'ombe, tulishirikiana na yeye vizuri sana. Na tena katika hii sekta ya bodaboda tuko na wamama hata kwa barabara wanafanya hii kazi. Na hao vijana wa bodaboda si wahuni, wako na wanawake, wako na wake. Kwa hivyo mimi niko katikati yao kama mshauri wao. Mbarikiwe.
Bile khwizire khumukumiranga. Khwinzira na Steve, nindi deputy wewe, Tiriki East. Nuyakhetsa mwana wisukulu, umanye yakana nakhutse. Mukasi wosi.
Yes, assalamu alaikum. Mirembe bosi. Sangalekho, ola mirembe. Ai, muyanzi ta? Sawa, inze ne OCS wa bandu bulayo. Khali muleta lisuti khuli ndifwayi. Sababu yene ya bodaboda yosi, Tiriki East. Kunyola khali ni kasi, khandi yindu ya makhola khumambola hasi. Mushere, ola mulimi kumola khwiroko, bora mwana oyinjira mubandi. Khwatawechi ubola, khumakhwitsa khuli khukanakana tsa, lwenu lukhwenza bitabu. Bashere mwitsa mbiano ya bodaboda. Lokhuli ano, mundu yabere mundu yeru sana. Khandi abe discipline. Olola mundu obolanga 80, 80. Stage kose ng'ombe mbako lyota. Khwese sawa. Nyasaye amukase sana bandu be ADC. Khenya mukhubolera lwimbo lulayi lwene lukukhutse. Khandi mukhusalile. Nyasaye kena, Nyasaye amukase. Sawa. Mumeliramba. Babola hasi, babola Idi Steven. Nelira lianje liene, ndula tsa Kisasi andangwa. Mwana wa Kilei Makamu, kukhwalanga John Famwanga. Asante. Makamu wita aundi ali.
Kanisa ya ADC na waombolezaji wote nawasalimu katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Ni ubereri. Khutsa khukoritse pastor weru, Maxwell Aduma. Khubola bubereri na makhusalilakho. Inze lwandi ano sinjirane khuli chairman person.
Nesho shichira bamuhere heshima ifwana ndionio. Khu mbore bana benyu bikhale na bandi. Khulwa mbabolere ndi chairman wa Tiriki East Sub County. Mwenzangu amekuja tu kutufariji kutoka Hamisi West. Pia yeye ndio chairman ya Hamisi West bodaboda na atawasalimia.
Divine Church, akiwemo General Treasurer na bikhuli bosi khusheritsa na Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Kegode Walter, nikiwa chairman wa Tiriki West, lakini kule wanga tunaita Hamisi. Niseme poleni jamii kwa kifo mwenzetu ambaye anaitwa Aduma. Honorable Beru wakati alikuwa Chamaga kama kasisi, tulihudumu pamoja na huyu pastor ambaye anaitwa Aduma kwa assembly ambayo inaitwa Chepchoti. Niseme jamii poleni, na butsa likhutsa ili khusale Nyasaye basali bilwazi.
Mtuombe Mwenyezi Mungu vijana wetu wasiwe wanatoweka kwa kifo cha mapema, kwa sababu ni kila wakati tumekuwa tukizika vijana wetu, lakini hatujui sababu yake ni nini. Mtuombee bashere mulakusara pamoja na wachungaji, tunaomba maombi yenu. Zaidi ya yote, ningeliomba vijana wetu wa bodaboda mtie bidii kwa kazi yenu, kwa sababu hiyo kazi mnafanya ni biashara ambayo inafaa isomeshe watoto wenu na
Wamalizisha. Asanteni.
Na watu hapa wasipoongea Aduma maandaye cheshi nambule khubaa khubuyangu, so mpaka waongee. Marafiki wa Aduma wa karibu kabisa, Deno, Eric.
Mirembe libuka. Bwana asifiwe. Mimi naitwa Dennis Mulogoli, nikiwa rafiki ya Aduma. Tulikuwa tunapendana na Aduma. Na khwalangana manyi mamira kabu kandi aka. Bali munyala khumanya mba nimbola abandu bosi mabasekha. Bala khuli nyekane. Nabutsa kena kali kanje na Aduma. Khutsa khwali balina na Aduma. Na khutsa khwitsi anu. Khubayi na Aduma mupira. Ndekitsa Aduma mupira inze. Khu Aduma ni mulina wanje. Inze ngoritse. Khali family nibililanga, leno ngoritsa akali kabisa. Mbula mulina. Ndikala na Eric wenyene. Na Eric ni mundu amenya Nairobi. Khwinze ndi na mulina kweli? Bandu bamuli Peru. Ewe bakateka. Khandi mubekho balina bateno batsachi. Oh, khuchenda alala. Mukase, nze nankaribisha muyayi weru Eric. Nachili khali mutoka kwitsa khwanga. Uyu aleri mutoka kwekwe hanu. Nachenditsa Aduma mpaka hanu na mutoka. Ningata shindu labola ni kwena. Khu Eric, yangu.
Bwali bwa malika ka Aduma, na bandu bosi bitsi khukhonya malika ka Aduma. Mirembe bosi. Mirembe khandi. Khumira bananga Eric, nindula Chebutulu. Nindi ano, nze ndi mwikho wanu. Musakhulu balanga Shibira, na mushere wanu Lasoa, bana ba mundu mulala. Aduma ni muyayi weru. Na Aduma mwana weshima sana. Inze nindukhi Chebutulu lwa nditsa ndi Aduma ure ibisi. Aduma arika zishughuli ze tsiosi. Khanabe nakhola shina, inze ne wakhonga naye. Mbulira mwirwatsi nirwatsanga nabolanga, oh, ati bandu bakatanga, ndakhonya mwana, ndakhola shina. Inze ndenya babore, mwana wa Aduma, lwa bashe bingi, inze nendamanya mwana wakhulo yashebwa. Mwana lwa yatsire musukulu, inze nendamanya mwana wakhulo yashebwa. Aduma abetsa ya khusingwa. Abetsa yaunganisha mwana wewe na bana banje. Mwana muyayi mutititi uyu ndina, Willy. Khu inze sinyala khusinjira khwa ati mbole mbola bei tawe. Mwana oyo khulwa ndamukhonyingi ndendelea khukhonya ndiono. Na khali kiba kalanyalikhana bambe mwana wenoyo, mimi sina shida. Juu nimekuwa nikisimama na huyo mtoto. Aduma akhubira isimu ambora amwabo, bana banje nundi bakoni inzala mba. Mbora, oh, ndina shiti, sinyala khwiyema bana bakoni inzala mba. Khu mwana muyayi oyo ndina juu ndamusupporting. Khu ndendeleza khandi khukhonya mwana wenoyo, mulekha khutawe. Nyako, sinzia mumanyishi tawe, ni buchungu sana. Juu Deno uyu ne yakhubira isimu asubuhi mapema. Nambora, "Umanyikhu mundu wo watsire?" Nimureba, "Deno, umbora ndina? Wina mwenoyo?" Nambora, "Aduma mundu wo abulao." Inze nenda khuba isimu, nikhubira Sudi. Nimureba, "Sudi, atu ulira khuli likhuba liosi ingo?" Nambora, "Aa, ingo bandu balioza balamu." Nimureba, "Khuba isimu ingo isa ino." Nakhuba isimu, bambora, "Aduma arula tsa khutsia khukasi ni pikipiki." Musikali amana akhubira isimu, nambora, "Khuli na muyaya khusi bamulanga Aduma, khwenya mira ke kosi." Lelo nandamani khubira Sudi isimu nimbora, "Aduma atsire." Khu Sudi nakhuba isimu ango anu nababora, "Aduma abulao." Khu ngorize mundu wanje wehimbi sana, nditsi inu Aduma nanzungusha abundu wosi ni pikipiki khuongaza naye. Khu niyako shinzia mumanyishi tawe, lisala sa, khandi musalire litala ili, bandu bakhikale bangisalano banga wena bakimirane balinde litala ili, khulwa Aduma yabere nasinjira mwitala ili. Niyako ndionio, pole khumanyishi, Nyasaye aba.
Kasite.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Kwa majina mimi naitwa Caroline. Caroline, mimi ni mkaaji wa Cheptulu. Nilizaliwa Shipala. Na huku Kisasi mimi ni mkaaji tena wa huku. Mimi ni wa ukoo wa huku. So mnaponiona msinione mimi ni mtu wa mbali. Mimi nimekuwa na Aduma, ni rafiki yangu sana. Tulisoma na yeye na tukakaa na yeye kwa shida mbalimbali, tumekuanga tukisaidiana na Aduma. Wakati ambapo nilisikia Aduma amekufa, nilisikia sana huzuni ndani ya roho yangu. Nilikuwa kwa nyumba najitayarisha kutoka kwenda kazini, nikasikia simu inalia. Wakati yenye hiyo simu ililia, wakiniambia unajua Aduma yuko, nikawaambia ai, wewe fikiria vizuri ndio uniambie ambacho unaniambia. Wakati ambapo nilitoka nje nikasikia Cheptulu kumejaa na kilio na huzuni juu ya Aduma. Niliamka na miguu yangu nikasema hapana, sifungui kazi leo mpaka nifike penye Aduma hapo. Wakati ambapo nilifika pale, wenzangu wa mama wa baba, nilisikia uchungu sana. Wakati ambapo mtoto anaishi bila mama bila baba, huyo mtoto inatakana asimame kwa lengo iliyo imara, na mtoto tena alinde watoto wake. Mimi nilisikia huzuni sana na nikasikia huzuni sana. Watoto wa Aduma, mimi uwanga wakitoka shuleni wananiambia, shosho, umeniona hapo baba yangu? Nawaambia watoto, sijaona baba, lakini kaeni hapa, mnataka nini? Watoto wananiambia kenye wanataka nawapa. Wakati Aduma anakuja nawaambia watoto wako hapo, walikuwa wanataka hivi na hivi. Aduma ananiambia washughulikie Karo, wewe ni dada yangu, tumeishi na wewe kwa muda mrefu sana, washughulikie Naja. Wakati ambapo nilisikia uchungu ya Aduma, Aduma ameaga dunia, ametuacha, nilililia watoto wake, nikasikia huzuni sana. Nimekimbia na hao watoto, nimehuzunika ndani ya roho yangu sana. Ninasema kwa nini sisi wazazi wetu waliaga, tena sisi tunakufa, tunaacha watoto wetu. Niko na huzuni juu ya watoto wa Aduma. Hao mama wenye wamechukua watoto, please, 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 nawaomba mlee watoto na uzuri, muwalee jinsi ambavyo Aduma alikuwa amewalea. Nimesikia huzuni, lakini kwa haya yote naomba Mungu atupe nguvu tulinde watoto wa Aduma. Mimi ambapo niko hapa nitasimama na hao watoto na nitazidi kusimama nao jinsi ambao nimesimama.
Nimesimama hapa kwa niaba ya principal wa Shipala Comprehensive kwa sababu watoto Aduma wanasoma Shipala kwetu. Aduma alikuwa mzazi wetu. Mtoto Triza Malesi, William Rivenji na Chantel wamekuwa ni wanafunzi wetu, na Aduma amekuwa mzazi mzuri. Hii term yote amekuwa amelipa chakula cha hao watoto kukula, na pia alikuwa amelipia malipo yao yote ya hii term. Kwa hivyo nimefurahi kusikia shosho wamechukua watoto, na pia nimefurahi kusikia kwamba kuna mtu mmoja wa boda amejitolea kuleta hao watoto shuleni. Mungu awabariki sana na watoto wakuje wasome, kwa sababu baba yao tulikuwa tunampenda sana, alikuwa anatusaidia kwa mambo mengi. Mungu ailaze roho yake. Jina langu naitwa Etrick Mulira, class teacher wa William, aongee kidogo.
Bwana asifiwe. Asifiwe tena. Ya jina langu ni Linet Randwa, mwalimu wa Shipala Primary School, nikiwa mwalimu wa darasa wa Triza Malesi. Nimekuwa mwalimu wake tangu mwaka uliopita akiwa grade 4, tuko naye grade 5. Na kile ningesema kuhusu Aduma, alipenda huyu mtoto sana. Kila nilipokuwa natumana kwamba nataka kumuona, angekuja haraka, na hata hiyo Jumatatu kabla akufe alikuwa amekuja shuleni sijui mara mbili tatu. Alikuja akarudi akarudi, hata akanunua vitabu akaniletea, akaniambia, mwalimu, wekea Triza hivi vitabu.
Hiyo umoja ambayo Maxwell alituachia ndio ambayo tumeleta mpaka tumefika, mnaona matanga yake yako jinsi mnavyoona hivi. Alafu kila ambacho ningeomba viongozi wetu ambao
Mirembe khandi khuze khwawulira bululu sana tuliposikia hiyo maneno ya Aduma. Aduma tulikuwa tumeshinda na yeye mpaka usiku, tukaenda tukahoji na yeye ball. Alikuwa fan wa Man U kama mimi. Nashangaa sana khura makhuba ako.
Nimepoteza ndugu, nimepoteza campaign team mwenye tumefanya na yeye kazi, waheshimiwa wako hapa. Yeye ameenda lakini ameacha watoto nyuma. Tunaomba tu mshikilie hawa watoto, waheshimiwa wetu. Maxwell amefanya kazi mzuri kwenyu sana, muwashikilie hawa watoto wasome. Mheshimiwa Bob, Mheshimiwa Mwika, tunawaomba mtushike mkono wakati tunapitia wakati huu, hawa watoto wasimame wasome, wajihisi bado wako na mzazi, na mbarikiwe sana.
Bwana Yesu asifiwe. Kanisa pamoja na marafiki wote na ambao watarajiwa wako hapa na MCA wetu Bob Mwashi, niko nyuma yako. Nasema Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. My name is Gideon Shanga Alulu, nindi security stage Kapsabet. Ukijaribu kupatia mtoto yako pikipiki akiwa mdogo hajafikia miaka ya kuendesha pikipiki na kushika, niko na nyororo kwa pikipiki yangu na kusukuma kwa security wangu mkubwa Steve. Ikishindikana OCS tunakuweka ndani pamoja na ofisi yangu. Poleni sana kwa Aduma. Aduma naza khuza inze ndula munzu saa 10 cha butukhu khwikhalanga na Aduma stage Kisumu khubere khune khung'wela naye ikawa. Aduma lisala tsa lienyene.
Bwana asifiwe. Caroline Ayeta, Stage Ng'ombe.
Haya, Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Nze bananga Teresia Inziani 46 huko mwisho. Niba wamanya ta umanye ndioni. Alafu khira khandi bananga zamanini. So inze ndina lwandiulu. Shimolo makhwaduma sana ta. I hope hii familia imeona nini 80 amefanya kwa hii boma na amekuwa akileta nini akiwacha nini. So khuni bindu binishi bikholanga, but wakati inapofika tunataka tusaidiane, unapata hatusaidiani. Uongozi ambao tuko nao, uongozi ambao tuko nao kwa sasa, khutsa wana bodaboda bashere ukhwakhatukha shikatwana khusinjila za mbunge, shikatwana khusinjila za mbunge, ukhwakhatukha bisoko byanga MCA byanga shina khutsa khulekhele Peru nende Mwika bang'ang'ane, khutsa khwenya khusinjize mbunge, shichira wakati ambapo tumekuwa, umeona barabara ni mbaya, umeona mahali tunatoka ni mbaya, ilikuwa inatakikana MCA wetu Mwika aita hata tractor ambie Kimose ndamanya Aduma barabara ipanguzwe. Lakini sasa yeye saizi naona amekuja akuchanyesha aliwacha kwale kabisa. Kwa hivyo saa hii ukitafuta mimi mtu wa bodaboda ndenya khutsa khukholetsa ni abandu bikisasi shisoko shisha makhokho she MCA khushughulika nasho ta. Beru nende Mwika bamanyikhana bakholana, lakini shichira bene bali khutukha khu Kimose khutsa khwenya khubukule mundu wa bodaboda khumura ambeli awo khutsa simuona msafara yetu, si tunasimamisha mbunge na apite. Chenzi mchukue kura mushalo ndenya khubolize, hapana khuboza khwira munzu ta, ndenya khubola ikura khwenya khuwe chairman weru Niki yenya alombe khunya khole vita. Hao watu wakati Mwika ametaka kura Shamakhokho ametembea kwa mguu, lakini wakati amepata kura ameenda amekaa nyumbani. Hatuna kuombelezana saa hii. Sisi wanaboda hii hatutawezana nao. Hii maisha ya saa hii, yaani ukiangalia mtu kama Aduma, Aduma amekimbia na hao MCA, amefanya kila kitu. Siku ya kwanza sisi kama wanabodaboda tumekuja hapa, lakini unapata MCA anakuja wakati tunakaa tu mahali tuna vitu tunataka tujue. So ile kitu naweza ukiona nikiongea naongea kwa uchungu. Kwa ile kazi tunafanya kwa Aduma kwa matope, huwezi tu hata Enda upanguze barabara, utoe matope, khuchika bashere khubula khukula bashere khubwa. Tunaangusha mama, hata unashangaa mama wanje huyu mandekhe ndina. Na tuko na MCA pande hiyo, tuko na MCA pande hii, tuko na wabunge. Kwa hiyo namalizia nikisema hivi. Nataka Mungu atusaidie. Bashere khubola khusinjira nikiweru yabe mbunge. Khwenya khusinjira tena, khwenya khumuchinga khu pikipiki. Na natukhele khandi abole yenya ayizire mutoka afunge bikio. Khandi aje khalingo. Amenya khumachina lakini khulamanya khali khumanyane. So nikisema hivi, indana bananga aite, nimepoteza Aduma. Mimi ndio security wa Aduma. Mimi ni mkubwa, Aduma ananifuata. Tuko na watoto wa Aduma hapa. Umanyi bashere muli babeyi. Ndenya male mbola khutsa bukweli kidogo. Umbera babeyi, ulala khusinjira ano. Bana ba Aduma na mama. Aduma na baba. Bana ba Aduma bana papa. Babula mama, si ndio? Yo mushere khutsa khwenya khuya bana. Wamanya wimbakha shitalasi. Waimbakha shitalasi ndangwe. Haya mwana yenya khulachira, bo benya balachira sasa. Wenya urume watumu isaha ndangwe eyo. Urike bo balachira, lwatuma luyitsanga yenya anyola bushuma buwele, atsi khukona. Mwatsa khwabukana niwe, umanyi mutabukana mwana wa Aduma nachenda khali wana bodaboda, ati ako inzala. Na tisendi, atsire natsio unyanyi tsiwele, ula khulola iwowo. Nyasaye amulinde.
Mirembe bosi. Mirembe khandi. Nenda bola tsa ndina. Nataka tu niombe wachungaji wetu msamaha kwanza. Tulikuwa tumejikwaza kwa roho. Shichira lwa khubera mukolo khulombe mahema keru aka. Khulapanga bulayi, akhwitsi khunyoli mwononyi, akhutsi khubere na vita tawe. Khwitsitsa khulombe bulayi, lakini khwenya khubere ni tsimbabasi. Mukhwasi khandi khutse khumukwasi. So, kwa niaba ya bodaboda, naomba msamaha kwa kanisa, watusamee. Burima wenobo burule mushirifu, sawa? Alafu niongelee tu kifo ya Aduma. Aduma likhutsa liere lia khwa buchungu sana, khali bala khuyinzira mba, khula nakhutsa. Khwamenya mutsi meeting, khuonga anu, khulanga mpaka machifu mutsikanisa ilia, baadaye serikali ibola mubukula mbili mba. Tumefight sana ndio Aduma akafika hapa. Na tulikuwa tumeunda mikutano, tumeongea na chief na assistant chief, tukamwambia sisi tuko in charge of security, tutafanya kila tuwezalo tuhakikisha hakuna vita, hakuna vurugu, hakuna kupiga magari. Lakini kwa uwezo wa Mungu tulifikisha Aduma salama na tumekuja kumsindikiza. Niongelee tu kidogo mambo ya Aduma. Aduma alikuwa driver, alikuwa karibu apate promotion, alipelekwa shule na MCA Smart Bob Mwashi, alimpeleka driving school, akakuwa amepata license. So hiyo kitu imeshtua hata MCA wetu, sababu alijua atakuwa na driver 2027. Na niongelee tu mambo ya barabara. Khutsa khuwanda mumaloba ilia mumatoi, na kimosa kwanya bakhali. Khutsa khutsa munzu, mikongo chirulira, mukhali nabola njekekho mumukongo muchenya, ai, chisindi ishi shila muyaka kweli. So, mwenye anatembea na Kimose amwambie barabara yetu ni mbaya. Khutsa khushenya khu one term, two term, three term, lakini sasa khutsa one term. Mushere nabola, ai, enza khwino khandi, obola, ai, chisindi ishi awa. So, kama mheshimiwa anasikia, atuundie barabara. Kuliko ni shida na yeta. Aunde barabara. Vile tumesema tunasimamisha mtu wetu kama mbunge, khutsa khuniacha na MCA mba. Khutsa khuniacha na, mkicheza sana, mkicheza tena tutasimamisha gavana. Sababu hatuoni gavana Vihiga County, tutasimamisha bodaboda, sababu mbunge tushapata, hata tuko na WhatsApp. Kama wewe ni mwana bodaboda na uko kwa hiyo WhatsApp, ujue uko kwa offside.
Nafaa tukue tuko 10,000 kwa hiyo wall. Nafaa tufike 20 ndio tuweze kusimamisha mtu wetu. Mundu amakana kana kwa makura ka 200 akhwe reflector abukule bana bebe, abukule mushere wewe. Yenya ipikipiki yitse khumwikopitsa isikuoti bana be bakhobe makhobi abasinjira inyuma bayokera bilwatsi bailwatsi babalama khutse bandu beta khwarulamu bilamo bya bakhwera babilwatsi bakhwera khutse khuse musamaha khwarulamu. Hatutaki kutumiwa na wanasiasa. Hiyo siasa ya kutumia iliisha. Nataka tu niombe familia wakae chini waelewane. Bana Aduma aliacha akiwa mdogo, andi bana wewe balekha bali bati sana sana. Shindu shichili khwitsa hano butukhu nambasa khuli bana bodaboda. Na nataka nishukuru wana bodaboda sana. Ile mkono mmeweka kwa hii matanga ya Aduma, hata Mungu tu awalipe. Ndawanimba na inyota khulia Ezekiel mbere baye munyole senti zinyishi sana, lakini inyota mbula. Madam wetu Pitri, mama county women rep, alitusaidia sana, akalipa mortuary bill. Na omola mwikhala ombere mukhwima khubula khwikhalao khurula ili wosi khurula indangwe paka isitima paka bindu ebo paka nabikhole munyanye bodaboda khwakhola ikasi indamanu noinde khwakosa nikhwakosa mukhubere, si ndio? So mi sitaenda kwa mengi, nataka tu tusimame na watoto wa Max sababu ni watoko sana. Na mundu akhitsa achili sataki iliyo abole mbukula mwana atsi atese mwana ta umanya tumaire.
Kabisa kwa Aduma. Aduma yabira khu evening ninisa ninza Kapsabet Shikhaya. Nakalukha yakalukha nakinganga abana aba, yani mwana wanje. Yenyekhana mwana wanje abe khukuru kwiye. Ni huzuni kubwa sana kuhuzunika juu ya Aduma. Aduma kufa kuacha watoto hivi wadogo. Aduma yalekha mwana wanje ku stage. Mwana wanje abora ipikipiki yo yitsule, wewe enda, mimi naenda na pikipiki. Hao wasichana wote wakamwambia, mbona wewe unaenda na gari na gari ni mtoto wangu ameenda siku ya soko? Lakini hawakuwa wamejua ni Aduma. Yaani nasikia uchungu kabisa kwa kifo ya huyu kijana pamoja na watoto wenyewe walikufa. Ni uchungu sana. Ni uchungu sana, hata mimi sijui ningekuwa nafanya aje saa hii. Mtoto wangu wa form 4. Nyasaye abakasite.
Asante, mirembe bosi. Mirembe inzu yeye. Bwana Yesu asifiwe. Sande khukhuchendi khuoni shindu khukhwenya khuhe bana bashikale. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asante.
Asante. Aduma alikuwa scout. Kwa hivyo scout wamaliza maneno ya scout, alafu nitamalizia.
Nyasaye abakasite.
Mirembe bosi, mirembe khandi. Inze mbelele nendali munya Aduma yi akhichulwa akhole makhuba kali ambeli aka. Khuba khumanya khwichuyitsa mwana muyayi wanje ndendichuyitsa amukhitsa khukitoko nimbe nindishe bilinga eyo mwana yimemanga nena mwaisa kuti namubolela tsia mukanisa, atsia mukanisa khandi akalukha isaidi yanji anda amubolela ukhaitsa isaidi ndala ta bayambayo kosi khubana abe nali bulayi, abe nali mundu muchi khulwimbo ali bulayi, khukanisa mutuba ali bulayi sana. Nikhali likhutsa yikho ndina limubitso mweli omunane mwana muyayi andi khutsanga ali khunelike mumotoka nateno khwatukha ano ndandamanya ano tawe yambila paka ikamunoni mbili eyo khwonga naye mweli munane kumbe yasebulanga khwanyola kiseni mukambo kwene khuli khayiyao nambola ngulile khumutuba bakuku yani ngase bakuku yene muli minyikasi khumukambo kwene elija khubula isimu iyo byabola oh ulikale wenyene musukuli bakhulekhi khandi manda atukha khwano khali tawe nenandukhitsano lwabeletsa ikila lwimbo lwelwe lendamo ekisa khandi lwimbo lwelwe lwejimilasa khandi mbe nindi side yindi eyo mbulikhitsa bulayi nombeyanga mwana muyayi lwimbo lwachimila mubandu yalisa bulayi amanya khandi mbe nindi side.
Huyu chairman Liver hata hawako wamejua Aduma amekufa. So ni huzuni, tuachilie Aduma. Bandu bakhwatukha khwa Aduma nokhutsia mu mochari, Aduma hata hana huku na wale wasichana ambao tulizika. Wewe unaona tu mwili wa Aduma hapo mbele, lakini Aduma huyo mtu alimuumiza na hawa watoto. Na maajabu, Pastor, Treasurer, National Treasurer, tuombee barabara yetu hii. Jana saa 2 za usiku tena mtoto wa Kaptiki hapo kwa madam hapo, tena gari ikavunja mguu.
So tuombee shule yetu ya Kaptiki sana sana. Ndenya mbole ndina mbane rambirambi zya Captain Caro Atemo. Caro Atemo wakati Sharon alikufa kule Cheptulu, Caro pamoja na mzee wake tulifanya bidii, mimi, Avuko na yule mzee walisema, tukapeleka ng'ombe kwa kina Lumande huko, wakatupatia Sharon, tukakuja kuzika hapa. So captain amesema pole, pia yeye alipoteza mzee wake ule Captain Atemo katika kifo. Nimalize nikushukuru Mheshimiwa Beru, kuna waheshimiwa walitusaidia kuli mundu aboli wala maybe baliza nundi, nataka niwataje tu kwa haraka alafu nimalize. Nishukuru kanisa, Reverend Andeka kama alikuwa mwenyekiti wa kamati yetu, tulifanya kazi mzuri sana. Wakati wa harambee nilikuja hapa nikaona kazi inaendelea vizuri. Nishukuru DCC wetu kupitia kwa ofisi ya Madam Jenny Mbunya. Madam alisema atatuma pia leo mwakilishi siku ya leo. Kwa hivyo kama hako hapa, mtampatia nafasi atoe rambirambi kwa watoto wa Aduma. Nilileta jana hapa mchele, piga kelele hapa. Jana nilipewa mchele na serikali kilo 50 pamoja na maharagwe gunia 2 kilo 50 nikaleta hapa. Shibakholi bulayi? Ndio chakula ambacho wageni wanataka wafanye nini? Wakule. Sikia huyo mwanamke, alafu unakuja kupiga hapa kelele kama umeleta kitu hapa. Nishukuru Mama Adagala vile wamesema, mwakilishi wake yuko hapa. Mama alifika hapa mwenyewe, akafika Shipala mahali wasichana walizikwa yeye mwenyewe. Nishukuru Mheshimiwa Ndeta. Mheshimiwa Ndeta alifika hapa mwenyewe, akapeana sadaka yake ya ndeka shilingi 5,000. Wakati tumekuwa kwa ibada ya wanafunzi kule Kaptiki, Mheshimiwa Ndeta akapeana shilingi 5,000. Sa alifanya kazi mzuri. Mheshimiwa Bosi. Mheshimiwa Bosi alituma Adagala katika family hii, akaleta shilingi 10,000. Shibakholi kazi indayi? Boda boda group tulichanga pesa kule Cheptulu na wanabiashara, pesa nyingi. Hilo jeneza ambalo unaona Aduma amelala ndani ni wana boda boda, na yale maneno chairman amesema tulifanya hapa, hata nguo za watoto sisi kama wanabiashara tulifanya. So niwachimira khushindu, niwakhola khushindu, ndenya khubola sante, mbole sante sana. Mwisho, Mheshimiwa Beru, ng'ana kabulayi sana. Mwisho, huyu Mheshimiwa Mwiga huyu, 2013, wakati mimi na wewe tulisimama sehemu hii na Homan, akachukua kiti huyu mtu huyu. 2017 tukaweka mkataba na Mheshimiwa Beru, tukarudisha kiti nyumbani. 2022 I supported you, Mheshimiwa. Nakumbuka nilikuwa nimefanya tu harusi, lakini nikaamuka, nikakuja kukupigia kura. Khubandu munye. Inze mbola ndi, ndasapota basatsa aba, ndasapota basatsa aba. Lero shibala saba 2027 shibasapota khu. Nyasaye abalinde bosi. Oh, sorry, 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 sorry. Sorry. Sorry, treasurer. Khale mundu yarulitsa mundu Nairobi ni mutoka. Lwayatukhitsa mbili muliboma, bamuhetsa shina? Ingokho atsia khusuba khunjira no? Ebu simama. Mwana uyu lisanduku lia Aduma liali litono butoyi. Yatukha anu basalia bamuhakhu shindu tawe. Ndenya muhekhu 1,000, shikholi bulayi? Asante sana. Woi, woi, Mheshimiwa Bob, asante, nilikuwa nimesahau. Mwisho sasa, asante, ulikuwa harambee zote hata za wanafunzi. Mheshimiwa Indimuli pia ametuma mtu, asante.
Anaomba tu maombi, sawa sawa. Asante mwana wa mukhana weru. Mwitsukhulu wa Malava. Asante sana.
Asante sana Bwana Makamu. Haya, asante vijana. Tusome historia. Yule msichana alikuwa amepewa nafasi, njoo soma historia. Tulieni kidogo, tunamaliza ibada. Viongozi ambao mko hapa, area MCA, MCA wa Cheptulu, wawakilishi wa Gimose, assistant chief wa Chiboboli na chief wa area hii. Tukimaliza nafasi hii tutawapatia nafasi, tukianza na assistant chief wa Chiboboli, alete chief na alete hawa na au wengine wakina Mbuli na wengine, tumalize haraka tuende kwa ibada ya mazishi. Asante sana.
Madhabahu yetu matakatifu ya ADC, nawasalimu kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa waliofika kwa msiba wa marehemu Maxwell Aduma, nawasalimu kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Naomba mtulie. Historia ya marehemu Maxwell Aduma. Kwa kuzaliwa, marehemu Maxwell Aduma alizaliwa tarehe 26 mwezi wa 5 1993 katika kijiji cha Shipala, Cheptulu sublocation, Shaviringa location, Vihiga County, akiwa mtoto wa marehemu Festus Livendi na marehemu Mama Beatrice Malesi, akiwa ukoo wa Vasalia, ujomba wa Valukhova. Ubatizo. Marehemu Maxwell Aduma aliweka wakfu katika kanisa la Jeshi la Wokovu la Cheptulu mwaka wa 1993 chini ya Captain Mtunga. Masomo. Marehemu Maxwell alijiunga na shule ya chekechea ya Shipala hadi darasa la 7 na hakuendelea na masomo yake. Tohara. Marehemu alipashwa tohara mwaka wa 2005 akiwa rika ya Koimet ya mwisho. Kazi. Marehemu alikuwa mfanyabiashara na kisha baadaye akajiunga na sekta ya bodaboda wa pikipiki hadi kifo chake. Nyumba. Marehemu alipata nyumba yake na msichana Sharon Liai ambaye kwa sasa ni marehemu. Alijaliwa kupata watoto watatu, mvulana mmoja na wasichana wawili, wote wako hai. Ukristo. Marehemu alibatizwa kwa maji mengi naye marehemu Reverend Charles Avugo mwaka wa 2021, Kisasi Region. Ameaga akiwa mchungaji wa ADC. Ugonjwa. Marehemu hakuwa mgonjwa. Alikumbana na mauti yake kutokana na ajali barabarani siku ya Jumanne tarehe 24 mwezi wa pili mwaka wa 2026 saa 12 asubuhi na kukata roho yake papo hapo. Muktasari. Alizaliwa tarehe 26 mwezi wa 5 mwaka wa 1993. Ni wa ukoo wa Vasalia, ujomba wa Valukhova. Ni mchungaji wa kanisa la ADC. Amehudumu kama mchungaji miaka 5. Duniani amemaliza miaka 32 na miezi 10. Mungu ailaze roho yake mahali pake alipomwandalia. Wote tuseme amen. Asante.
Waliofiwa msimame mpate maombi. Wale watoto waletwe hapa mbele na jamii pia mpate maombi.
Tusaidieni hao watoto waje hapa. Watoto hao wamewachwa katika upweke, lakini Mungu wa mayatima atawatunza na kuwalinda. Ukhahenda moyo mushi Nyasaye. And tunataka tuombee watoto waliowachwa. Aduma mimi ndio nilimweka kwa maji ikiwa chini ya Chief Kasisi Charles Yabuko. Nimekuwa na moyo wa kuhuzunika, kwa hivyo wacha tuombe. Biblia inasema ya kwamba katika kitabu cha Maombolezo, tumekuwa mayatima walioachwa na wazazi wetu. Tumekuwa watu wa kuenda kuombaomba na kusumbuliwa kila wakati. Kwa hiyo tunataka tuombee hao watoto wasisumbuliwe. Tuamini na tuombe. Khali nindeteshera Mwami ezingulu, nulitsa mayolo kosi, moyo kuniyizwe. Nzitsango Mwami, nzitsa khuyive, suviranga muyive lwawa. Nyasaye mulayi walomba likulu ni liloba mububaka, walomba mundu khumufwano kwokwo, nomura munda mwa mama wewe, na Aduma oyo yibulwa na makanwa, shokhukhunga muziku Setani, mundu wa khale, mundu akhenyera mundu bulamu, akhenyera mundu mirembe mulisura khung'anga. Bosi! Yaba nali ano nali mundu mukhali nali mundu musaza. Enzula bana bakhali, bana babula mundu khubakhonya, babula baba, babula mama. Benya balile sikhwere khukhunga mademoni ne shosongi mulisura. Bosi! Dada Mtakatifu, iwe uli Nyasaye, wamanya bakhunza khali, wamanya babesando khumukhono kwo. Bali ano bana babaka balekherwe khuboga sando bali khumukhono kwa dada. Ubakhumberere, ubabekhe mulubalo lulwo, oli Nyasaye. Mutamanu khubo dawe. Bandu bekhalana bana yaba mwana wa Nyasaye, iwe ulabalinda ubahane tsingulu. Ulabitsa bana ulabasomanga mwana wa Nyasaye, balabe tsimoni tsiabo. Mutsiku akhabalola khandi dawe. Babirukhira mutsimbakha tsiotsio. Mwana wa Nyasaye basoma babirukhe, babe nubwami mushibala shino chila oli Nyasaye. Bekisi babekitsanga khumukhono kwokwo. Bilwazi bawerere ano babasabiranga. Butamanu khubo da. Bakhubunyali bwobwo. Sadaka, sadaka tunaanza na wanawake, women. Leteni sadaka zenyu hapa. Wale mmekaa hapa tunaanza na nyinyi. Watu watawakanyaga miguu. Kama umeona wale watoto wamewekwa hapa, unaweza jua ile hatari iko. Tafadhali tusimame na jamii hii. Wanawake wote ambao mko hapa, wale mko pande hii na wale mko huko nyuma, leteni sadaka zenu.
Shemasi wa hapa, watu ni wengi, wengine wako huko, tafadhali muwafikie.
Lakini sasa iko
Yes. Bashere bamwikhala kweli, mwitsitsa makhono mere mmali. Hapana. Munye kweli khuboli wanawake. Munye mwitsitsa makhono mere mwikhale hambe
Msimame watu wapite wakileta sadaka.
Hapana.
Simameni watu walete sadaka pande hii. Munye mwikhale mulambilitse bilenje.
Mpaka bandu barume khumunya khurula inyuma.
Bulayi. Shichira inyala khubiritsa ta.
Munye bandu basatsa bamuliashi mwikula injira ibashere ababirire. Mwikula injira babirire.
Tunalipa sadaka.
Mukharulio tawe, mulombesa ndio. Asanteni, kujeni, kujeni. Kujeni mulete sadaka. Nyinyi ndio tunasema. Hao watoto ni wachanga sana. Wako katika hali ya maisha. Hata hawajui baba yao amekufa. Wanaona tu watu wakiwa hapa wengi na wameambiwa washike picha. Ni wakati wetu wa kuwafariji. Wakati wetu tufariji watoto hawa. Bandu bamutsitsa mmalika mureba tsinamba tsi tsisimu, mube very careful. Umanye mang'ana ki tsinamba kali very sensitive. Urulitse tsisendi ingo, witsa na cash money. Mukhali wumundu bandu bamusumbuli bakata muchane, leta namba, na naye abarumira tsisendi, basumbula mukhali waloli lioko liabere injerekha ilia. Sisi hapa nataka hiyo maneno.
Ni mbaya.
Andu mulere tsa cash money.
Enda toa pesa ulete. Wacha kusema namba.
Na niwenya urume, rumira mundu ali imbi niwe, akhwe mang'ondo ukhole ndina. Wanawake, asante sana. Wamama ndio hao wanaendelea kuleta sadaka zao. Pitisheni hao wamama hapa walete sadaka. Wale mmesimama karibu na stima, fungueni njia hapa. Huzuni mwingi kwa mji huu. Makhuba kali ano kipu. Mwitsi musa indayi. Wamama wenye moyo safi. Wamama wenye moyo safi ndio wale unaona wakikuja kufariji jamii hii. Na tunasema Yesu awatende mema na Yesu awabariki.
Yes.
Mtu naye kweli kwa mchezo bana.
Peaneni nafasi pale, wamama waje walete sadaka.
Anafuatilia sana huyo mzee.
God bless you. Yesu awabariki sana. Yesu wetu awalinde na awatende mema. Asante sana mtu yetu ya UDA. Bayo, sisi watu wa UDA tuko hapa. Hapana kuwa na wasiwasi. Tuko area. Asante sana.
Tuko ndani ya serikali.
Thank you so much. Mundu abola wale nini, oh. Hakuna? Hakuna. Ni wamama kwanza, ngoja kidogo Mburi, nitakupea nafasi. Wamama wanakuja na wanaendelea. Wameamua kufariji jamii hii bila kushurutishwa. Yesu awatende mema. Tunaendelea tafadhali. Tunafariji jamii. Tunafariji jamii hii. Asante sana wadada wapendwa wanaokuja kujali mayatima hawa.
Watu wa familia hatujui sadaka hii mmeipanga vipi? Tuelewi. Thank you. Mama wanaendelea kupungua, tunataka tuingie kwa wanaume. Wakiongozwa na Reverend Joash Luyali. Wanaume wote ambao mko hapa. Wikala mulu yabo. Bandu bakhahunya khu bindu bililoba. Neshikila khubola mwikala mulu. Mbola muhunyilitsa abundu hosi mulakwa mumaraba. Yes. Yes. Wanaume mko wapi? Wamama wanawashinda vipi? Wanaume ambao mko huko nyuma, tafadhali. Wanaume. Meja Mengesa, utasimama tu hapo, wakimaliza wewe ndio utaomba. Meja Mengesa, utaendelea kubaki hapa. Unaweza tulia kwa kiti chako hapo. Tulia tu kwa kiti cha treasurer hapo. Wanaume. Yes. Asante sana ndugu. Wanaume, leta sadaka. Ifikapo. Asante sana Bwana Alacho.
Lete sadaka.
Salamu yaho umuloli.
Ukienda matanga tembea na kitu, wachie familia, unakuwa umefanya vizuri.
Region wetu wote Chamurungeni na wale wengine, mama region wetu wa Shamakhokho, tunasema Yesu awatende mema. Ifikapo Yesu anakungoja nani? Sumbule bandu lumanya Yesu anakungoja mwisho wa mwendo.
Muite Amerika urunga khushindu ukora khumanya mukamba aujui wa kesho.
Sana Robert kwa kufika kwako.
Asante.
Tunalipa sadaka pande hii.
Wale wa vyama.
Asante, Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo sisi tunakuanga na mchungaji marehemu Aduma kwenye chama chetu cha Welfare Group. Kwa hivyo tuko na mchango ambao tumeleta mahali hapa, na huu mchango tumeupanga jinsi ambavyo tutaupeana. Niko na pasha nne hapa, itataka watoto ni watatu, alafu mtu wa nne atakuwa Mama Violet mwenye alilea Aduma. Kwa hivyo nataka wao watoto watatu, alafu na huyo Mama Violet mwenye alilea kina Aduma. Asante. Kwa hivyo wako wapi?
Wameita wale wazazi wa unyala khuyira ube wiraza ching'ang'ana. Yiza hapo mulole khumanyene hii. Meja omba kwanza, alafu ndio wafanye hivyo. Wale wamama watatu na wenye wako na watoto mkuje hapa mbele.
Tuombe. Mwenyezi Mungu muumba mbingu na nchi, uliyetuumba kwa mfano wako, tunakushukuru kwa neema ambayo unatupa kila wakati. Tusema ni asante kwa kila mmoja aliyekuja ili kulia na waliosalia. Naomba kwa kichache kilichotolewa Bwana kaweze kuwa chenye faraja kwa watoto. Wamesalia watoto wachanga wadogo wasio na mwelekeo. Naomba ukashushe Roho wako Mtakatifu akawape msingi kwa yote, tutasema ni asante. Ubaya wote ukawaondolee, vizuizi vyote ukawaondolee, vikwazo vyote ukawaondolee. Baba, kile watakachopokea kiwe chenye baraka, na ni kwa Kristo Mwokozi nimeomba na kuamini.
Haya, wale watoto watatu. Hata hii tutahesabu, ingine itabaki hapa, ingine tugawie hawa waende naye. Yes.
Mulembe bosi. Ndi ni sadaka ya Moses Atika, silingi 3,000 na kulaha bana. Asante.
Niko na 2,000 hapa ya Brighton Ngaiza, aspirant MCA, Shiru Ward. Nasema nipe watoto.
Pamoja na pesa na nikawasilisha. Na leo hii tena amenitumia pesa ingine shilingi 2,000 niongezee ili akafarijiane pamoja na jamii hii. Elphas Boge ni mmoja ambaye anaomba kiti cha kuwa mbunge wa Hamisi. Mungu awafariji sana.
Haya, pesa ya Boge.
Mirembe bosi, mirembe khandi. Mirembe, mirembe, mirembe. Nze ndumirwe ano n'omukhana bamulanga Winnie Majani. Lwawulile likhutsa yili, ata alistuka. Abere yize nikhali anyolekhe ali abundu wundi. Amala anduma ni tsishilingi 3,000 bebana. Muyanzi bahe? Bamama bene bali ana bahe?
Basi mwingine?
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mimi nimetumwa sadaka na Mheshimiwa Kahi Indimuli. Mnajua kwamba watu ya bodaboda ya Stage Ng'ombe waliomba Kahi Indimuli awasaidie pesa school fee kwa watoto, na alikuwa na wao wakati wa harambee, na amenipatia shilingi 3,000 nipatie hawa watoto. Sasa amefanya vizuri? Walihukai. Yeye anataka kiti ya ugavana Vihiga County. Si Mungu awabariki?
Haya, treasurer wa bodaboda, kuja hapa mbele. Nataka tumalize ile kazi mlisema, Bwana Ite.
Haya.
Sasa iyokota mumbuliriza kushikali kario. Bwana Yesu asifiwe. Kitu ya kwanza, napeana pole kwa familia ambao wamepoteza baba. Poleni sana kwa familia. Na inze mbolera ndi Matendechero kusema. Muboleranga ndina bana ba muli anu muhenze sana. Mwatsa irota tawe, mundu akhamukata khurula khuparapara tawe, muwachane na hiyo kitu kabisa. Hanu mwikhale khuli bandu bikhalanga mwiboma. Bwana Yesu asifiwe sana. Na niba ulalera butamanu, macho yetu inakuangalia, hatutajali uli mundu wabalanga musale no mundu shina, hakuna makosa ni mako. Shikalika rionyo. Bwana Yesu asifiwe. Kwanza nishili khutsia khwikhala tawe, mundu undumi ano bamulanga Akaranga. Akaranga ne undumi hanu. Na Akaranga uboli ndina bu, mushere wachinga mwana uruliho uyu mieri 9 awamwibula wamununinya. Aboli mwesi silingi 2,000. Ulira mulio, Akaranga ahinzira tawe. Sasa mbetsa mushere uyu tsisilingi 2,000 tsianga tsibili. Na yulomaloma uli khulukakoyo, yurulitsa khushindu mawe nyamasa. Funga mdomo. Haya, ninza khwikhala lakhamale, mheshimiwa lakhamale itipeti yanje, mbola ndi, nganakana enje ndina bami bakhwamia muno wala bakhuhanu, khubitsi tawe. Na mbola ndi, bana aba ni bana bati sana. Mushere balanga Sapeti ali anu? Sapeti iko wapi? Iyo tawe, Sapeti undi, mwene mundu umukono. Sapeti Imbai iko wapi? Sapeti Imbai iko wapi? Auye? Iko wapi? Kuja, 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 kuja haraka. Kuja haraka. Sapeti Imbai. Ama ameenda nyumbani? Haya. Mimi Matendechero kusema. Bana aba. Bana aba, na mwenye bosi mwikhale mumanye ndina, wina unyala khunyolanga tsisilingi tsia mwana mwene uyu. Ndenyanga Sapeti, chukua all details ya hii watu, ukaribia Matendechero kusema. Mimi ndio nitashughulika na hiyo makaratasi, na ule mtu atakuwa akipata nini? Hiyo pesa. Sitaki mtu akuja kusema ati, "Oh, mimi, hapana. Hawa watoto ni wadogo sana. Kwanza huyu mtoto mdogo sana, nataka hii watoto wapate pesa." Kazi kwako, Sapeti. Hawa watoto. Hawana bodi makoso. Shali Matendechero walanga. Nani napinga yeye? Ate khupinga ingo warulanga. Bwana Yesu asifiwe. Sasa, inze ndamanya khulomaloma bulayi. Sasa, mbola ndi, bandu bali khuno, balitsa mulabahulira, mbaya maroi. Balitsa mulabahulira. Chichira nga lomaloma elu ndulaya ngalukho khandi tawe. Bandu bali muno bashama, bakololokha tawe. Itiriki bandu basoma tawe. Itiriki shimwasoma? Babola bwami burula khandi ena Ibunyole, khandi bukalukha Ibunyole. Kena ni kakili kali? Suya ni shetani. Ashindwe kabisa. Mtapata hiyo ripoti iko hapo. Hiyo ripoti mtapata iko Matendechero kusema. Shikali kario? Na Peru, nuyanza mwatsa Nyasaye nabuchirira, Nyasaye akhulinda khube balamu, munyala muhika. Khukhwenya khwilukha cha muno, khuli khukatanga. Mundu khakhola bulayi tawe, home. Si tunasema namna hiyo? Buto yubu khutsia idangu mpaka Ilusuyi, itakuwa mzuri sana. Khola ndionyo, tsisilingi ni tsotso tawe, silingi tsia serikali. Matendechero kusema. Sio ni mzuri? Mbola butamanu. Mwatsa, mundu yaba niyachera khu kijana uruli yo shisala ya mwene wa wina tawe. Babolanga ndina bu, hiyo kitu ile iko. Inze khali, anza, inze khali chilomolome, khali chikhole ndina, chinyala tawe, Matendechero kusema. Asante sana, mbarikiwe nyinyi wote.
Tulikuwa tunamalizia mambo ya sadaka.
Sadaka tulikuwa tunamalizia. Wale walikuwa wametumwa na sadaka, wale wa meza, wale wamebaki.
Mirembe cha Nyasaye. Mirembe. Inze ndi nisinji khuli bule. Abana veita nisinji mbisikolo khuli bule. Number 1. Number 1 mundu ni misichechye. Bakurulitsa buli mundu che bandu bosi bosi. Mundu khuranga bananga Addison Ambenje, ambere silingi 3,000. Ulire, ndakabulanya buli mundu. Ndakabulanya chambolera ngabulanye. Irano, umanye Sudi Boy arumire na musatsa oye, na musatsa akhola iringo. Indala. Nikholi makosa usome. Ulire. Bana bakhana banyola indala indala, oyo anyola tsibilioni mwana muyayi. Latu.
Okay, Bwana asifiwe. Tutulie, tutulie. Kwa niaba ya shule ya upili ya Kaptik,
Tutulie tafadhali. Shule yetu ya Kaptik, mahali ya Aduma alikuwa amebeba wanafunzi wale watatu, imetuma mwakilishi. Si wamefanya vizuri? Si tusikie shule ituambie nini?
Asante sana. Kwa niaba ya shule ya upili ya Kaptik, tunajiunga na nyinyi wote wana matanga kwa kumpoteza mpendwa wenyu, na kama shule, manake aliyekufa naye alikuwa anatuletea wateja ambao ni watoto wetu ambao pia nao waliweza kuaga. Kwa hivyo, kwa niaba ya mwalimu mkuu, tumeleta rambirambi zetu za shule na tunasimama na nyinyi katika wakati huu mgumu. Nimetumwa na mwalimu mkuu niwakilishe rambirambi za shule na pia kwa binafsi, manake Aduma pia alikuwa ndiye wa kupeleka mtoto wangu shule Abundant kila siku asubuhi na kurudi. Kwa hivyo kwa binafsi kama mwalimu pia nimepoteza rafiki na aliyekuwa karibu na mimi. Nimepewa shilingi 2,000 kutoka kwa shule kupeana kwa matanga. Asanteni.
Sasa khutse khutsikhabe Salano watsile khumukhabitsira senti. Yangi Salano wenyu itsa. Mbola muure. Leta Isalano murere aha. Tulieni, tulieni, tulieni. Salano huyu mwana wa Ngatuma, eh? Newa mwenye anyole khu mang'ondo. Lwa bandu bakhakabula mang'ondo mumerindi ne khutsie khumula. Sinjira wena. Sinjira aha, Isalano. Ukha Isalano nyam, simama Isalano. Anza munye bakhana murulije butulu hapo. Inu nije butulu ta, molomere hasi. Tulieni tafadhali, mnapiga kelele hapa, tulieni. Mwenye mama yenu ni kisasi no mkanagamba Bible ino. Tulieni, mnyamaze, tufanye hii kazi tumalize. Khashiri ngani, mbulire makhuwa kamboli Salano yitsi. Tulieni. Salano ni iwe wikhale mumalika mwana wenyala khutsi wikhala hapana khutandanda utsia hii. Kufariji hizo jamii. Hangekuwa hapa tena leo kwa sababu ya kazi kule Nairobi. Amesema hawa watoto tuwagawie shilingi 10,000 hizi watumie kwa shughuli ambazo ziko mbele yao. So mtulie, nataka niwapatie.
Madam Jeni akholi butama bise mang'ondo mundu akhatukha khuno. Mundu wa yangu. Bakhana aba babolanga Aduma shichila mwana wenyu ukhutsi khali nu isalano khali nunyola mukhana mwenoyo pole mbe muyanzana naye basi ubukule mang'ondo ukhole ndina umuhe. Hii shilingi 4,000 tunapatia ndugu yetu Salano, mtu wa nje sana. Shilingi zingine 4,000 huyu mama ya walilea Aduma, si walifanya kazi na mama na nyinyi pia kwa ile kazi ambayo mlifanya. Mama wewe na wale watoto, mtoto wako huyu wa kazi aeza bana sendi tatu aeza bandu baini omang'ondo galikora eshisale nashibanza kumunye bana batuma balinyola itabu munye bene mulaka jinje bulayi bana bamenya nabashera aba, so wanazoeana, hakuna matatizo. Sasa kulwenu lundi banji mwikhala hasi. Hii sadaka ambayo iko hapa, kabla igawe kwa hii jamii, tulieni kidogo. Hao vijana wa bodaboda wazee, kozi kwa dakika moja. Hao vijana wa bodaboda wanasema kuna mchango wao walikuwa wamefanya, wanataka wamalize kazi ya Aduma kabisa iishe, hawataki tena deni. Wanataka kazi ya Aduma ifanye namna gani? Hata kama ni makumbusho, hata kama ni nini, wanataka tu waombe marafiki zao wale ambao wako hapa, wao wenyewe wako na sehemu na treasurer yako hapa, treasurer yako hapa, wanataka wasaidike ili kazi hii ya Aduma waweze kuimalisha. So bwana, haya wanasema shule mtoto amelipiwa school fees na huyu ndio ameleta ripoti. Mumuenze mmuni, waseme ni mtoto gani?
Bwana asifiwe. Kwa niaba ya Cheptulu Friends ECD tuko na mwanafunzi Chantel Mkachulu, school fees yake yote imelipiwa.
Ngoja, ngoja. Madam, madam, order. Tunataka uweke vitu straight, eh? Abole ni muika kunu, noni miika chozi, so that wazazi wajue.
Huyu mwanafunzi ambaye niko naye hapa ako PP1. Amelipiwa school fees ya term 2, term 3 mpaka PP2, miaka 2.
Haya, hiyo clarification ndio tulikuwa tunataka. So bwana Ite anasema kuna harambee mlikuwa nayo, mlete pesa watu wa bodaboda, watu wa stage ng'ombe. Kwa mchango wenu nilikuwa nimewapatia shilingi 5,000, leo nimeongezea 2,000. Brighton ameleta 200. Alongo ameleta 100. Tusaidie hao vijana. Asante sana. Shilingi 100 rafiki yangu, 150. Yetu ameleta 200. God bless you. Gloria shilingi 100. Toya amewatumia 500. God bless you. 100. Bongo mwenyewe rafiki yetu shilingi 500. Asante sana. Hawa wanamaliza kazi shilingi 100. Boda boda wanakuja wote 100. Alafu tufuate na watu wa community. Ndugu yetu huyu mtu muungwana sana. Wewe ni mtu wa bidii na asante. Shilingi 1,000, piga makofi. God bless you. 100. Huyu jamaa huyu shilingi 100. Huyu jamaa photographer wetu shilingi 200. 100. 100. Tunasonga tu mbele, shilingi 100. Hao ni watu wa 200. Derek shilingi 50. Wengine wako wapi? Tunasaidia jamii hii. Hata kanisa vijana wanaomba muwasaidie. Reverend Andega shilingi, asante sana, 200. Huyu shilingi 100. Tunasaidia hawa vijana wa bodaboda 100. Tunasonga Bwana, mhesabu hii pesa, naweza potea. Asante sana Toto, shilingi 100, shilingi 200. Ni mwana wanje mwene oyo, lwamboli ndio murebe chesina oyo. Yes, ni mwana wanje, yes. 100. Shilingi 100. Shilingi 100, shilingi 500, shilingi 100, shilingi 100. Wala bakoka abo mulere mang'ondo. Shilingi 100. Shilingi 200. Shilingi 200. Watu wanaonekana tu wenyewe. Alacho mwenyewe shilingi 200. Asante sana Mama Femina, shilingi 200. Asante sana rafiki yangu, shilingi 200. Shilingi 100. Aha, tunaenda mbele, shilingi 100. Rafiki yangu sana, shilingi 100. Asante sana mtu, 200. Mwalimu wetu shilingi 200. Jamaa kutoka huko chini 200, 100. Huyu jamaa wakati Aduma aliwachana naye saa 4 ya usiku, akitoka pale kwa buchari, kesho yake asubuhi saa 12 anasikia Aduma amekufa. Yeye pia ni rafiki yake sana. Asante. Ametuletea shilingi 500. Shilingi 300, shilingi 200. Shilingi ndio huyo. Shilingi ndio huyo. Sawa. Basi, wanasema huyu ndiye atakuwa MCA. MCA wa Shiru shilingi 500. Atakuwa MCA wa Shiru shilingi 500. 100. Shilingi 100. Mnihesabie hii pesa, eh? Ndio ita sana. Treasurer. Huyu ni dada yetu, shilingi 100. Asante sana mama kusupport hao vijana. Support hii kazi ya Aduma na watoto wake. Yes. Asante sana ndugu yetu Isalano, God bless you, shilingi 200. Asante sana ndugu yetu, shilingi 200. Tunamaliza kazi hii kabisa. Ai. Asante sana Reverend. Reverend shilingi, asante sana Mheshimiwa Bob. Mheshimiwa Bob amesindikiza na 1000. Asante sana. Mama shilingi 50. Asante sana pastor wetu kutoka Nokopir, shilingi 200. God bless you, God bless you, God bless you. Watu wanaendelea mbele.